Andrew Kibe anaweza kufanya comedy. Pale yeye mwenye ni comedian mkubwa ni DJ Shiti, number 2 ni Nick Big Fish, number 3 ni ule mwingine mwenye simjui, lakini number 4 uweze kuniambia kwamba nani Andrew Kibe anaweza kufanya show ambayo ni ya comedy, ni upumbavu.
Na hivi tumepata Andrew Kibe ako na comedy show na kina DJ Shiti ambao ni marafiki zako na Nick Big Fish,
Yake heshima.
Eh.
na tumeona kwamba ameweza kualika Mwijaku kutoka Tanzania.
Yes.
Hivi unaweza sema aje kuhusu hilo? Ni kana kwamba wana outshine ama wana believe yani content ya TZ iko juu kushinda yetu?
Kenya itasonga ya Kenya.
Unajua DJ Shiti siwezi muongelea kwa sababu DJ Shiti ni kama baba yangu kwa comedy. Yeye ndiye aliniintroduce kwa game. I've got so much respect for DJ Shiti. Lakini mimi siku zote penye kuna mzee mzima wa miaka 80 na atumia akili, mimi siwezi support. Waliniita hiyo comedy singeweza kwenda kwa sababu nina support aje mzee mzima wa miaka 80 mwenye anatusiana na watoto wadogo rika ama wajukuu wake. Lazima tuige kwa mifano kuwa wa kwanza kwa kufanya. Mimi nimeshangaa wanafanya comedy gani? Nini ndo Andrew Kibe anaweza kufanya comedy? Pale yeye mwenye ni comedian mkubwa ni DJ Shiti, number 2 ni Nick Big Fish, number 3 ni ule mwingine mwenye simjui, lakini number 4 uweze kuniambia kwamba nani Andrew Kibe anaweza kufanya show ambayo ni ya comedy, ni upumbavu.
Labda mwekezaji.
Mwekezaji kivipi? Andrew Kibe alikuwa amekuwa kwa kitanda chake cha mauti ya inaitwa nini? Talent, kwa kitanda chake cha talent cha mauti. Alikuwa ameshaishiwa. Akapata watoto wawili ambao wamegombana ambao ni Trevor na Eve. Kupitia hiyo Eve akamrudisha back.
Lakini watu wanasema yeye ndiye amerudisha Eve mpaka akapata.
Unapatiwa point? Hajarudisha Eve. Alikuwa anakuja hapa anapanda pikipiki anaogopa anakimbia. Mimi sio nilimuona akirukaruka maji pale Kayole.
Ulimwona?
Alienda akajaribu kuosha vyombo ng'ambo, zimeshindikana. Amejaribu kutafuta maisha, imeshindikana. Wacha nikwambie kuna achievements zingine miaka 80 wachana nao, wacha watoto wadogo wapige achievement. Kibe anangojea siku yenye Mungu atachukua roho yake. Kwa sababu amezeeka, meno ndo zinaanza kuanguka. Yote tano tisa ni ya kwamba mimi siwezi kwenda kwa comedy ya kipumbavu kama hiyo. I'd rather support DJ Shiti akiwa peke yake. Lakini the fact that alileta mzee anaitwa Andrew Kibe wa miaka 80 mwenye atumia akili, siwezi support show kama hiyo. Yes.
Na pia tumepata kuna huyu mwekezaji ambaye anaitwa Moses Mwenda, alikuwa anafanywa interview pale hivi na Nicholas Kioko na commentator.
Yes.
Na aliweza kukutaja wewe na KLG, akasema kwamba KLG ni video vixen, na akasema wewe wala wewe yani ni tumbo tu uko nayo ndio unajulikana kwa hilo.
Unajua siku zote ukiongelea mwanaume mwenye anaangalia maumbile ya mwanaume mwingine, unajua ako ile upande mwingine.
Hiyo ni shoga.
Si unajua, si unajua vile tunafanyanga.
Ni shoga hiyo. Yeah, kwa nakubali. Eh.
Wewe ni mwanaume, hata mimi sijui unakaaje. Mimi sikuangalia mara mbili, naangalia na concentrate na huyu mtoto wa kike.
Mtoto wa kike huyu mrembo hivi.
Wewe mimi sikujui vile unakaa na kuangaliaje mwanaume mara mbili? Kwani kuna upande nini? So mtu kama huyo tunamjua ni wa upande mwingine, sisi hatuwezi tolerate watu wa upande mwingine. Number 2, huyo nani hatumjui? Huyo ni nani anataka fame? Ni mtu tu mpumbavu mwenye anatafuta fame. Mwambie fame ipatikane kirahisi bro. Some of us sisi tumepitia maneno mazito sana, tumeona vitu mingi ndo tukapata hii fame bro. Kwanza enda atafute Mwenyezi Mungu amwekelee mkono my friend. Number 2 atafute pesa, aache kukua vile last time alionekana na mwanamke mwingine ananuka mdomo, mwanamke akaniambia mwanamke huyo mwenye usikie hiyo jina amesema ananuka mdomo kama mbolea, hata na kitu ya kunywa, anaongea kuhusu Kasipul cha rais.
Ah, Kasipul hivi.
Wewe si unaona wewe anaongea na huyu, hata huyu ndo anamjua, mimi simjui, wewe unamjua huyo mtu mwenye amesema, wewe unamjua huyo mtu mwenye anaongelea. Wewe unamjua huyo mtu mwenye amemtaja, hebu taja jina yake, hebu mtajie jina yake mara pili.
Eti nani?
Moses Mwenda.
Ndo nani?
Anatokea wapi unauliza?
Anatoka wapi?
Ni Mmeru.
Ni Meru. Aende kwanza atoke huko, anuke mdomo yeye, ananuka na mguu na makwapa, aache kutusumbua. Wewe sikiza, wachana wewe, tuambie vitu za maana za nini?
Ah, Kasipul mimi nakuheshimu sana na umesema kitu ya maana kwamba tuheshimu hawa madada wetu.
Eh? Eh.
Lakini demu wa Facebook wamepigana na Justina. Hivi kwamba inaonekana hawa madada yetu kwa entertainment wanafanya mambo wanakiuka.
Yes. Yes.
Hivi kwamba pengine maono yako?
Mimi naweza kurudia na niseme ya kwamba demo wa Facebook alipigana na Justina juu ya nini? Walikuwa wanapigania nini? Wewe unajua walikuwa wanapigania nini?
Yana.
Walikuwa wanapigania nini? Jana wakipigana walikuwa wanapigania nini?
Demu wa Facebook anasema kwamba anamharibia Justina Syokau jina kwa mtandao.
Okay. Naweza kuambia hivi. Hii ni wakati ambapo wanawake, kuna misimu za wanawake, kuna misimu ya wanawake wanakula tu, hawataki maneno mengi. Ni kukula. Kuna misimu ambao wanawake wana moods kwa mwezi, yani wiki moja ni ya kukula tu. Unapata mwanamke ameweka ugali kubwa na mboga, anapepeta, ni msimu ya crunch ya kukula machips, kukula nini. Kuna msimu yao ni hawataki kusalimiana na mtu, ni ya mood. Salamu sala. Kuna msimu ambao Wanatakanga tu kufanyiwa mapenzi.
Mhm.
Unapatia point?
Mhm.
Wanataka love.
Mhm.
Wanataka kufanyiwa mapenzi, yani hiyo ni msimu ya mchepuko.
Hey, daktari.
Ya mchepuko hiyo.
Mhm.
Unapatia point?
Mhm.
Sasa walikuwa kwa msimu mizuka, nataka kushikwa, nataka kupepetwa.
Mizuka. Msamiati unao.
Sasa hii msimu yao hiyo walikutana wote wakiwa kwa msimu ya attitude ile yenye wanakasirikiana tu kitu kidogo wanakaa.
Wewe ni jiko. Mhm. Aha.
Sasa tuwaelewe ni madada zetu wana misimu.
Hapo kwa madada sasa, mwisho za mwisho mwisho sasa. Nazungumzia dada yetu mmoja anatokea Tanzania, Mange Kimambi. Tumeona kwenye app yake ameachilia video za Gigy Money za utupu na ile sex tape. Sasa utasemaje hapo?
Ama shida za Gigy Money ni sawa, mwanamke akipostiwa kama kuuchi iko sawa.
Yeah. Mhm. Mm. Ah, kwenye tendo sasa hiyo mizuka mambo yani.
Kwenye mizuka hiyo ni yao, wao wanajua vile wanaifanya na wakiitupa ni yao, ni kiki wanatafuta,
Eh. Eh. Mhm.
Peperusha sawa tu.
wakipeperusha yote tano tisa ni ya kwamba yasio kuhusu usiweke mapua yako, utachomeka mwanangu, wachana na hiyo. Sisi tuko fresh, tunapiga sherehe kawaida, tuko fresh.
Mhm.
Unaona Waridi Kenya yuko hapa pembeni, muangalie yuko hapa pembeni hapa.
Mhm, namuona. Eh.
Mimi nasema vipi, Mange kafanya vibaya sana.
Eh, naam. Sio dadangu.
Mange hiyo ni jambo ambalo ni mbaya sana na haingefanyika vile. Kwa sababu gani? Kwa nini uexpose mwanamke mwenzako? Kwa nini? Kwa nini? Ni vizuri tustiriane, lakini wanawake tustiriane na tuheshimu,
Na waheshimiane.
Lakini Waridi, unajua Waridi ndo sasa kuna watu wanafurahia.
tuheshimu za ndani, tuheshimu za ndani.
Wewe watu wangapi wakiona mambo kana huyo ni Gigy Money na mpenzi wake, wangapi watamwenda inbox yake?
Wanafurahia kufanya nini?
Wewe una imagine unaona Waridi kama kuchi. Sinafurahisha nakwambia, lakini kuna mwanaume kama kuchi naumiza. Sasa hizo za ndani, yaani imagine
Haya.
Hapana, shehe, shehe,
kapata nude yake huyu,
Shehe umekiuka.
shehe,
nude yake hii.
Shehe umekiuka.
shehe, shehe,
Kapata nude yake.
Shehe, naomba kukanya umekiuka.
hizo ni za ndani na za ndani ziheshimiwe.
Eh.
Mange
Mhm.
Ya kitandani baki kitandani.
umefanya vibaya sana, apologize ya kitandani kama ni asiri. Hizi mambo tunasema ni asiri, kama
Amemdhalilisha.
Ha?
ni asiri wacha ibaki asiri. Na wanawake tuheshimiane
Waridi kasema.
Yeah.
kama vile wanaume tayari siku hizi wanatuheshimu, hawazi expose, si
Yes.
Mhm.
ndio? Kwa nini sisi tuzifanye?
Lakini si unajua pia wanawake mna tabia mbaya, mna exposingi. Mimi juzi mmoja kanitumia yangu moja ya uchi. Kaniambia na posti.
Aha.
Nikamwambia unataka kuposti Aposti.
Na kiti ya ugavana ataharibu.
Aliona wapi?
Aniharibie kitu. Mtu mwenye ni mpumbavu.
Ndio mambo kama hayo sasa.
Mimi sina shida ukiniposti niko pahali na mtoto wa kike.
Eh.
Yaani nimepostiwa mimi na yeye.
Eh.
Nimepostiwa na Waridi.
Eh.
Sina shida. Nipostiwe na huyu ndo na shida. Na posti huyu naona shida eh?
Lakini zetu bado zimefichwa zisionekane, zetu zisionekane.
Alafu unajua kuna mambo za ndani, kuna za ndani mwanangu, kuna za ndani.
Wewe kelele yake wewe.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Juzi tumeona Betty Kyallo wakiwa date na Steve Simple Boy.
Na nani?
Harusi tunayo hatunya? Za ndani, za ndani.
Ama ni kipindi.
Steve ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaumba kila mtu na image yake. Wenye wanacheka Steve wanakosea, ule ni mwanaume mwenye saa ingine anaweza kuwa bora kushinda wanaume wa kawaida.
Lakini watu wanasema ni kipindi.
Unaona?
Hapana, it's good to give a shot.
Hata kama ni kipindi ni nini? Si tukifanya na Piera, tukua na Piera, sio kwa sema ni vipindi.
Mhm.
Lakini sasa unajua kuna vile nilikuwa natetemesha ule Obina kidogo na Salase niwaoneshe mimi ni mwanaume. Sasa nimemwacha mimi.
Mhm.
Nimemwacha na Piera mimi.
Wacha we. Aka.
Unaonaje hapo sasa?
Unaona.
Mji wa nani sasa?
Wewe waona.
Ah, mji wa nani?
Waona chombo. Waona chombo wewe unapenda chora, unapenda chora fitina wanangu.
Nakubali.
Unaona toa machozi nje. Mji ni yeye mwanangu.
Mhm.
Za ndani hizo, za ndani, za ndani.
Ndani, za ndani. Asante sana chawa rais, sio?
Mungu anasaidia siku zote.
Asante, asante,
Haya.
Na msupportini serikali ya William Samoei Ruto nyinyi.
asante.
Mhm.
Msupportini nyinyi.
Mhm. Basi hizo nyumba eh?
Hizo ndio, hiyo ndio serikali.
Maokoto nyinyi.
Maokoto.